Cha kwanza ni washukuru vyombo vya habari kwa kushirikiana nasi kutangaza sana tamasha hili tangu tulipolianzisha, na leo ni siku yake sasa. Tamasha litafanyika saa chache zijazo, litaanza na litaendelea mpaka kesho asubuhi. Ni tamasha la Serengeti au Serengeti Music Festival, ni tamasha la kwanza ambalo serikali imeshirikiana na wadau mbalimbali kulianzisha kwa lengo kwanza, maanake ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni wizara ya burudani kwa namna moja au nyingine, pamoja na wadau kufanya matamasha mbalimbali, na sisi tutakuwa na matamasha kama haya kuvileta vipaji vyetu pamoja vya aina mbalimbali. Ndio maana leo mtaona kuna ngoma, kuna masarakasi, kuna maigizo, na baadaye usiku wasanii wa muziki wa kizazi kipya watakuwepo. Kwa hiyo ni tamasha linalowaleta pamoja. Tumeita usiku wa vipaji kwa maana ya kusherehekea vipaji vyetu, lakini limeitwa Serengeti kwa sababu pia tunaunganisha sanaa na utalii. Kwa hiyo ni tamasha ambalo pia linatangaza vivutio vyetu vya utalii na Serengeti ni mfano wa vivutio hivyo. Hii tamasha ni la burudani. Kwa hiyo kutakuwa na burudani nyingi, wasanii wa ngoma watashiriki, kama nilivyosema, maigizo mbalimbali yatafanyika hapa leo, lakini usiku kuanzia saa 1 kamili tutakuwa na wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya, na hao wasanii wana session kubwa mbili. Kuna wale wa zamani, kwa hiyo hapa leo kwa mara ya kwanza tunawarudisha stejini watu kama East Coast, TMK, Wagosi wa Kaya, wasanii wengine walipotea kabisa kama wakina Sister P, wakina Soggy Doggy, MB Dogg, Zedianto. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana, na upande wa pili ni wasanii wa kizazi kipya. Tutakuwa nao hawa wote wanaovuma, wakina Nandy, wakina Kala Jeremiah, tutakuwa na Weusi hapa, tutakuwa na kina Stamina, Fid Q. Kwa ujumla ni wasanii zaidi ya 50 wataperform. Nafikiri ni tamasha pekee la burudani kwa wakati mmoja litaleta wasanii zaidi ya 50. Yote hiyo ni kama nilivyosema, tuna malengo ya kuendeleza burudani, ni dhima ya wizara yetu, lakini tuna malengo pia ya kuiunganisha sanaa kama kioo kutangaza utalii wetu. Ndio maana pia jina, narudia tena, ni Serengeti kwa muktadha wa hifadhi yetu kubwa ya taifa, dunia ijue. Kwa hiyo wakisikia Serengeti Festival waunganishe na Serengeti National Park wakatembelee. Na mwakani tuna mpango wa kufanya tamasha, mojawapo ya matamasha haya somewhere huko karibu na Serengeti au ndani. Yaani zaidi ya hiyo, tamasha hili leo hakuna msanii anaofanya bure, wanalipwa. Kwa hiyo ni kipato pia, serikali leo inawatengenezea ajira, lakini kama ulivyosema ni platform. Ili tamasha limetangazika sana duniani, na nitawachekesha kwamba kuna msanii ataperform leo kutoka Marekani, lakini huyo msanii alikuja tu kwenye mbuga za wanyama, amekuja kupumzika Tanzania, akasikia kuna tamasha, ameomba aje kuperform. Kwa hiyo limesikika mbali sana. Ataperform hapa, tutamtambulisha kutoka New York Marekani kabisa. Kwa hiyo ni tamasha limeshakuwa kubwa. Ni platform muhimu sana ya wasanii wetu kujitangaza, na wengi wameahidi watafanya show kubwa, show iliyo bora, na kwa sababu pia itakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya taifa.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.